E bana, mimi nilikwambia kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao headlines huanga zinamhusu mara nyingi sana. Sasa huu mshikaji amekuwepo zake Marekani kwa ajili ya tour na mambo mengine ya kimuziki, na sasa ametua tena na amerudi Bongo, na baada ya kurudi mshikaji tena kagonga headlines. Alifanya interview ama mahojiano na vituo kadhaa kwenye uwanja wa ndege wakati Mwamba ndio kwanza alikuwepo ametua, na sasa ameibua mapya. Kuna mambo mengi sana ambayo Harmonize ameyazungumzia, na moja kati ya kitu ambacho kimevutia watu sana mpaka kutengeneza headlines upya, amezungumzia ama ameamua kufukua makaburi upya kuhusiana na nini ambacho alikipitia mpaka kwenda kuondoka lebo WCB Wasafi, ambayo ndio lebo ambayo ilimtambulisha kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Sasa Harmonize amesema kwamba kuna kipindi ambacho alikuwa anadhulumiwa kiaina kutokana na kwamba asilimia ambayo yeye alikuwa anaipata baada ya kutengeneza hela kwenye show na vitu vingine ilikuwa ni ndogo sana, lakini mwamba akaamua kuvumilia. Pamoja na hayo pia ametaja swala la Diamondplatnumz kumtisha na kumwambia kwamba hamuwezi kwa pesa, hamuwezi kiserikali na pia hamuwezi kwa uchawi. Sijui unanielewa, inabidi tumsikilize Harmonize hapa live.
Nizikili pande juu nishuke chini. Unachukua asilimia 60, unachukua asilimia 40. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kupata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani. Sio, umeelewa? Akanijibuje? Huyu alikuwa kuna simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono muulize kama nadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi bila tawfiki. Nipe mkono tushindane, nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho sasa anakuweka sumu uka.
Update wako kila siku Rama K, ndio nimesema sio vibaya nikupatie hizi habari. Zidi kukaa karibu na Rama K Online kwa ajili ya update zaidi, sababu mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakufikia at the comfort of your home. Sijui unanielewa? Wananiita Rama K.